Miaka mingi kabla ya kupata umaarufu kupitia tamthilia Squid Game, maisha ya nyota huyu yalitawaliwa na majanga, ikiwemo migogoro na vyombo vya kisheria. Katika miaka ya 90 mpaka miaka 2000 mwanzoni, nyota huyu aliingia katika matatizo zaidi ya mara moja kutokana na makosa ya kuendesha gari akiwa amelewa. Huwezi amini, mpaka alifutiwa leseni mara mbili. Tukio la kwanza lilitokea mnamo mwaka 1999 wakati nyota huyu akiwa na umri wa miaka 26 alikamatwa na polisi baada ya kugongesha gari lake aina BMW kwenye gari nyingine katika wilaya Gangnam katika jiji la Seoul lililoko Korea Kusini. Baada ya kupimwa kiwango chake cha pombe katika damu kiliripotiwa kuwa karibu mara tatu ya kikomo cha kisheria. Ajali hiyo ilihusisha mfanyakazi mdogo wa ofisi, ingawa hakuna majeraha makubwa yaliyoripotiwa, lakini kitendo hicho kiliukasirisha sana umma. Awali nyota huyu alikana kuhusika na kuendesha gari hiyo, akidai kuwa meneja wake ndiye aliyekuwa akiendesha, lakini watu hawakumuelewa, walimuona kesha kuwa mlevi tu. Kama hiyo haitoshi, miaka mitatu baadaye, yaani mwaka 2002, Lee alikamatwa tena kwa kuendesha gari akiwa amelewa. Japokuwa hakuwa amelewa sana kama mwanzo, lakini kitendo hicho kiliamsha hisia za watu ambao walikasirishwa na tukio lake la ulevi na kusababisha ajali miaka mitatu nyuma. Kwa wengi, huu ndio ungekuwa mwisho wao, kwani ni wazi kuwa nyota huyu alikuwa ameelemewa na ulevi na maisha ya starehe. Lakini Lee Jung-jae alifanya jambo ambalo si kila mtu analiweza. Alirudi nyuma, akaacha kukimbizana na vyombo vya dola na stori mbaya kwenye vyombo vya habari, akaanza kujiboresha kwenye kazi zake, na taratibu sifa yake ikaanza kubadilika. Baada ya miaka mingi ya kazi, nyota huyu amefanikiwa kuleta heshima kubwa nchini kwake. Hivyo leo katika video hii tutaenda kuangalia maisha ya nyota huyu wa Squid Game. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe, kisha alama ya like ili nijue una afya njema. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Lee Jung-jae amezaliwa mnamo tarehe 15 Disemba mwaka 1972 katika familia ya kawaida huko jijini Seoul nchini Korea Kusini. Maisha yake hayakuwa ya kifahari toka mwanzo. Alianza kupewa majukumu akiwa bado mdogo, kwani baada tu ya kumaliza shule alitakiwa kuwa anamwangalia kaka yake mwenye usonji, yaani autism, hitilafu ya kiafya inayosababisha mtu ashindwe kufanya vitu vya kawaida kama vile mawasiliano au shughuli za kawaida. Lee hakuwa na ndoto ya kuja kuwa mwigizaji tangu awali katika maisha yake. Alikuwa ni kijana anayepambania maisha yake ili aweze kuishi, lakini kama ilivyo kawaida ya maisha, yana namna yake ya kukupeleka kwenye njia usiyotarajia. Lee alianza kufanya kazi ya part time, yani ya muda, katika kafe moja iliyopo Gangnam jijini Seoul, na akiwa hapo akifanya kazi kama mhudumu wa kaunta, alionekana machoni mwa mbunifu wa mitindo aitwa Hae Yong-soo, ambaye alivutiwa na mwonekano wa Lee, hivyo akampa nafasi ya kufanya umodo. Lilikuwa ni jambo la kawaida, pengine la kupuuzwa, lakini ilikuwa ndiyo ngazi ya kumtambulisha nyota huyu kwenye ulimwengu ambao baadaye ungemfanya kuwa moja ya binadamu anaoheshimika sana nchini Korea Kusini. Umodo wa mavazi na mitindo ulimpeleka katika kufanya matangazo na ghafla akajikuta katika ulimwengu wa kuigiza. Lee hakuwa akifukuzia umaarufu, lakini alikuwa akifuata kila mlango uliofunguka mbele yake. Kwa mara ya kwanza kuonekana katika televisheni ilikuwa ni mwaka 1993. Wakati huo hakuwa mwigizaji mzuri kabisa. Alionekana katika drama iliyoitwa The Neural Teacher. Drama hiyo haikufanya vizuri, lakini watazamaji walimpenda. Mwaka 1995 alionekana katika filamu iliyoitwa Sandglass, filamu iliyofanya vizuri sana na kubadilisha kila kitu kwenye maisha ya nyota huyu, kwani ndani ya usiku mmoja akawa maarufu nchini kwao. Mafanikio na umaarufu havikumvimbisha kichwa. Alijua anahitaji kujinoa zaidi. Wakati akijiandaa kupokea kazi nyingine, akaitwa kulitumikia taifa katika programu ambayo kila kijana wa Korea Kusini lazima aende kulitumikia jeshi kwa miaka miwili. Hivyo hakuwa na namna, ikabidi aende jeshini mpaka aliporudi mwaka 1997. Baada ya kurudi hakupoteza muda, akaingia location na kuonekana katika filamu iitwayo An Affair iliyotoka mwaka 1998, na mwaka huo huo akaonekana katika filamu iliyoitwa City of the Rising Sun, Filamu iliyomfanya akashinda tuzo ya mwigizaji bora katika tuzo mbili tofauti, yani tuzo za filamu za Blue Dragon na Korea Association of Film Critics. Lee aliendelea kufanya vizuri katika filamu nyingi na hatimaye kuwa maarufu barani Asia. Mwaka 2021 ulikuwa kipekee sana, kwani tamthilia ya kipekee na iliyofanya vizuri sana kutoka Korea Kusini ilikuwa ndio habari ya dunia nzima. Tamthilia hii iliitwa Squid Game, ambapo ndani yake Lee Jung-jae alicheza kama Seong Jin-hoon, mcheza kamali ambaye aliingizwa kwenye mchezo wa kufa na kupona kwa ahadi ya kushinda kiasi kikubwa cha pesa. Uhusika wake katika tamthilia hiyo ulikuwa tofauti na kile ambacho nyota huyo amezoea kukionyesha katika uigizaji wake. Lee aliwekeza akili na ujuzi wake wote katika kucheza nafasi hiyo. Baada ya tamthilia kutoka, mapokezi yalikuwa makubwa. Squid Game ndo ikawa show inayoangaliwa zaidi Netflix, na Lee Jung-jae akapata umaarufu duniani kote. Haikupita muda, tuzo zikaanza kumiminika, tukianza na Primetime Emmy,
Here with Lee Jung-jae of Squid Game.
Lee Jung-jae! Lee Jung-jae!
Lee Jung-jae.
Emmy-winning actor Lee Jung-jae.
Lee Jung-jae.
Screen Actors Guild Awards na Critics' Choice Television Awards. Kama hiyo haitoshi, akaingia katika vipengele kwenye tuzo za Golden Globes na Gotham Awards. Kwa hivyo tu, akaweka historia kuwa mwigizaji wa kwanza wa kiume kutokea barani Asia kuchaguliwa kuingia katika tuzo nne kubwa za filamu nchini Marekani. Licha ya mafanikio haya makubwa, nyota huyu wakati wote alipohojiwa alielekeza sifa kwa mwongozaji wa tamthilia hiyo, Bwana Hwang Dong-hyuk, na waigizaji wengine katika tamthilia Squid Game. Moja ya mambo yaliyobadilika kwenye maisha yake ni pamoja na kutambuliwa na mashabiki kutoka nchi mbalimbali, hata ambazo hajawahi kufika. Anadai anapokuwa katika viwanja vya ndege, imekuwa kawaida watu kumtambua na kumsalimu. Kwake ni jambo la kushangaza sana. Ukiachana na tuzo hizi za filamu, nyota huyu pia alipewa tuzo ya Geumgwan Order of Cultural Merit na Rais wa Korea Kusini. Hii ni tuzo ya juu kabisa ya heshima kwa watu waliolitangaza taifa kupitia sanaa. Kwa sasa nyota huyu si kwamba ana kipaji tu, bali pia ana elimu ya kile anachokifanya, kwani alisoma na kupata shahada ya kwanza na shahada ya uzamili katika uigizaji na sanaa ya filamu katika chuo kikuu cha Dongguk kilichopo Korea Kusini. Licha ya uigizaji, Lee ni mfanyabiashara mwenye migahawa kadhaa nchini kwao. Kwa sasa ameshafanikiwa kuingia Hollywood baada ya mwaka 2022 kuchaguliwa kucheza katika filamu ya Star Wars Acolyte iliyotoka mwaka 2024, ikiwa ni filamu yake ya kwanza ya lugha ya Kiingereza. Nyota huyu bado hajaoa isipokuwa na mchumba. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.